Msanii maarufu nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize, Kilimanjaro imemheshimisha sana. Alifanya show yake pale Moshi na show hiyo ilikuwa kubwa sana, watu waliitikia kwa mwitikio mkubwa, na cha ajabu zaidi ni kwamba tiketi zote Harmonize aliuza. Kwa jinsi gani ambavyo unaona watu walikuwa ni wengi na wamempokea vizuri Harmonize. Sasa usiku ule baada ya kufanya ile show, Harmonize kaona mwitikio ni mkubwa sana na kuuza tiketi zote, basi Harmonize ameahidi kuchora tattoo ya mlima Kilimanjaro kama njia mojawapo kwa mapokezi aliyopata usiku ule wa show. Lakini kingine ni kwamba ameweza kufanya kama freestyle fulani ya nyimbo mpya, na nyimbo hiyo anasema ataita Hawaniwezi. Amefanya vizuri kabisa, na kama unavyoelewa Harmonize anajitahidi kufanya live show, na ilikuwa kwa upande, yani kwa asilimia kubwa sana ya show ile aliyofanya Moshi ilikuwa ni ya mfumo wa live. Kabla ya show huwa kuna maandalizi. Sasa kwenye maandalizi pale Harmonize alitokea kujikwaa na akawa ameumia kwenye mazoezi hayo ama kwenye maandalizi ya show hiyo ambayo ilitakiwa kufanyika usiku wake. Kashare maneno hapa akiwasema watu wote ambao huwa wanapenda sana kupewa hela, kuomba pesa, mwanaume akiwa ametoka kazini ama katika shughuli yake, katika utafutaji, wanachukua zile pesa. Basi kashare hiki, amesema hivi: mkiwa mnachukua hela zetu, mwe mnawaza haya matukio, sio kwamba tunazo nyingi, tunatoa kwa mapenzi, zinauma. Wanaume, ungwana, utu uzima ndio vinatufanya tuwe kimya, sio kwamba hatumii. Akaweka emoji ya kucheka, akasema imagine umeumia kwenye mazoezi na unatakiwa kushinda game. Haya ni maneno ambayo ameongea Harmonize kupitia Insta story pale kabla ya kuingia kwenye show. Alishare matukio ambayo yanaendelea pale stejini, ni kabla ya show. Aliumia kidogo na akashare hivyo kwa wale wote ambao wanapenda kuchukua pesa. Nahisi hapa kawazungumzia sana wadada ambao wanachukua tu pesa kirahisi, then wao wanahisi kwamba zile pesa zimetokana kwa njia rahisi tu, lakini kuna maumivu nyuma yake. Sasa haya ni maneno ambayo alizungumza Harmonize, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na ile tattoo ambayo anataka kuichora ama amewaahidi wana Moshi na Kilimanjaro kiujumla kwamba atachora tattoo upande atachora tattoo hiyo kwenye mguu. Tunafahamu Harmonize ni mtu wa tattoo. Alichora tattoo ya KAJALA na PAULA kwenye mguu, lakini zile tattoo alizifuta, na pengine itakuwa ndo nafasi ambayo imebaki kwa kuchora tattoo ya mlima Kilimanjaro, maana ameahidi kuchora tattoo ya mlima Kilimanjaro mguuni. Hiyo ni ishara ya mapenzi waliomuonyesha wanamoshi na Kilimanjaro kiujumla. Nini maoni yako juu ya hili? Basi usisahau kucomment upande wa comment, lakini vile vile kama ni mara yako ya kwanza fanya kusubscribe ili unapata taarifa ama videos zenye mfano kama huu na nyinginezo nyingi. Lakini vile vile unaweza kutufollow Instagram kama EMP Digital na EMP Africa TV.